Idara ya polisi sasa inasema kwamba maafisa wa usalama hawakuhusika kwa namna yoyote na kutoweka kwa wakili Hassan Nandwa. Badala yake, msemaji wa polisi Bruno Shioso amesema pia nao wanaendelea na uchunguzi kubaini aliko wakili huyo. Haya yanajiri huku chama cha mawakili nchini LSK kikizidisha shinikizo kutaka maafisa wa usalama kubaini aliko Nandwa. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi anachangamkia taarifa hiyo.
Huku shinikizo likizidi kupanda kwa idara ya polisi kuwajibika kumwasilisha wakili Profesa Hassan Nandwa kwa familia yake, msemaji wa polisi Bruno Shioso amekanusha madai kuwa wakili huyu aliyewakilisha mshukiwa wa ugaidi Elgiva Bwire anazuiliwa na maafisa wa usalama. Katika taarifa kwa Citizen Nipashe, Shioso amedokeza kuwa idara ya polisi imepokea taarifa kuwa wakili huyu ametekwa nyara na watu wasiojulikana na kuanzisha uchunguzi unaonuia kuwakamata watekaji nyara wake na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Taarifa ya Shioso inazidi kusema kuwa ni lengo la idara ya polisi kumnasua wakili huyu na kumwasilisha kwa familia yake akiwa salama salmini. Vilevile, idara ya polisi inasisitiza kuwa yeyote aliye na ushahidi kuwa huenda maafisa wa usalama wamehusika kwa njia yoyote apige ripoti kwa idara ya polisi ili uchunguzi uanzishwe. Haya yanajiri huku taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa chama cha mawakili nchini LSK ikiongeza shinikizo kwa Inspekta Jenerali wa polisi na mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini kuhakikisha kuwa wakili huyo anaachiliwa chini ya saa 24 zijazo. Katika taarifa yake, LSK inasisitiza kuwa muda huo utakapokamilika hawana budi ila kuelekea mahakamani. LSK inaendelea kusema kuwa Nandwa alitekwa nyara kwa misingi inayoaminika kuwa ya kazi zake na hivyo basi ni jukumu la idara ya polisi kuhakikisha kuwa maisha yake yanalindwa. Huku idara ya polisi ikizidi kukana kuhusika, maswali yanaibuka ni vipi ambavyo watu waliojitambulisha kama maafisa wa usalama walifika nyumbani kwake kwa kufanya msako wakimtafuta mteja wake Elgiva Bwire. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.